Karibu jijini Lagos ambapo idadi ya watu ni zaidi ya milioni 21. Hapa kila mtu yuko katika pilka pilka za kutafuta riziki. Hata hivyo, suala la kutafuta nyumba inayofaa mahitaji na pia mapato ya mtu sio rahisi.
Ongezeko la idadi ya watu nchini Nigeria limesababisha hitaji la makazi kuzidi uwezo wa toleo hilo miongoni mwa wadau kwa zaidi ya nyumba milioni 22. Katika mji wa Lagos, upungufu wa makazi umetimu nyumba milioni 3 kwa hivi sasa.
Upungufu wa makao katika mji huu huenda unawaathiri sana vijana, huku takwimu zikiashiria kuwa zaidi ya nusu ya watu wanaoishi hapa wana umri wa chini ya miaka 25. Hebu sasa tukutane na mmoja wao ambaye amekuwa akitafuta nyumba ya kukodisha kwa muda sasa. Habari yako?
Mimi ni mzima, asante.
Naam, naweza kuungana nawe unapoenda kutafuta nyumba leo?
Yes.
Ndiyo, hakika.
Asante.
I'm looking for a house.
Natafuta nyumba ambayo ina barabara zinazofikika kwa urahisi, rahisi kupata usafiri wa umma, nyumba yenye maji, nyumba yenye umeme ambayo unalipa kutokana na matumizi yako. Sio nyumba ambayo wanakuletea bili na unaogopa hata unachokiona. Nyumba yenye vyumba vikubwa na kabati la nguo.
Okay.
Ni nzuri sana. Hii gharama yake ikoje?
Gharama yake inafikia mpaka dola 12,500 kwa mwaka.
Na ndiyo bei ya mwisho?
Bei ya mwisho kabisa tunayoitoa.
Ah, sawa.
Nena, unaonaje? Unaona kaa hii nyumba utaweza kuingia hapa?
Ipo juu ya bajeti yangu, lakini nitafikiria kiasi kisha nitarejea kwake.
Changamoto kubwa miongoni mwa wale wanaopania kukodisha nyumba Nigeria ni uwepo wa tabia za kiukiritimba miongoni mwa wamiliki wa maeneo ya makazi ambao hawafuatilii kanuni za kukodi nyumba kama inavyostahili kwa mujibu wa sheria iliyopo. Sheria inahitaji wanaokodisha nyumba kulipia kodi isiyozidi miezi 12, ila wamiliki wengine wa maeneo ya makazi huitisha kodi ya hadi miaka 2, hivyo kuifanya kukodi nyumba kuwa ghali mno.
Okay, so this is one of the most,
Tobiloba Adama ni ajenti wa maeneo ya makazi, naye pia anahoji sharti kanuni za sheria zifuatiliwe kwa makini.
Swala nyeti hapa ni kuwa kwamba mteja anapokuja kuingia kwa nyumba anafaa atozwe kodi ya mwaka mmoja tu, lakini tunakuta kuna wamiliki wa nyumba ambao wanatoza hadi miaka 2. Kwa nini sheria hii inakiukwa sana hapa Lagos?
what most landlords have been used to over the years, paying minimum of 1 year, and then they take
Kile ambacho wamiliki wengi wa nyumba wamekuwa wakikifanya ni kupokea kodi ya mwaka mmoja na kuendelea kama miwili, mitatu, na unajua, kwa hivyo kinachotokea ni kwamba kwa muda mrefu watu hulipa hata kabla ya mwaka kuisha, kwa miaka.
in advance, in years. So what is now happening is that
Sasa kinachotokea ni kwa sababu kumekuwa na matatizo kiasi ya uchumi nchini, na wapangaji wengi wanauliza sana maswali kama, kwa nini nilipe kwa miaka 2 ya mbeleni wakati mshahara wangu ni wa mwezi tu?
what is happening in the country.
Asante sana. Okay.
Japo hamna sheria inayothibiti viwango vya kodi, serikali ya jimbo la Lagos ilifanyia marekebisho sheria ya kukodisha nyumba ya mwaka 2011 ili kuwakinga matajiri na wanaokodi. Wanaokiuka sheria hiyo wanapata kifungo cha miezi 6 au faini ya dola 270.
Have a seat, I'll drop the book.
Simi Opayemi ni wakili ambaye amekumbana na kesi hizi kwa wingi.
Je, watu wanafahamu sana sheria inayodhibiti biashara ya kodi?
Even if they are aware of what
Hata kama wanafahamu sheria inasemaje na namna inavyofanya kazi kwa undani, bado haipo kwenye akili zao.
understanding of what the implications of the law are not in their knowledge.
Serikali inaweza kufanya nini ili kuhakikisha sheria yenyewe inafuatwa?
Legislation needs to be modified so that there's no burden placed on tenants, because tenants are already in a situation whereby they're faced with two evils and they have to pick, are they going to be homeless or are they going to have to just cough up rent for a certain number of years that they hadn't anticipated.
Sheria inahitaji kurekebishwa ili kupunguza mzigo kwa wapangaji, na hawana budi zaidi ya kuamua nini cha kufanya. Wataamua kusalia bila makazi ama watalipa kwa miaka kadhaa ya mbeleni ambayo hawakutarajia.
Asante. Bila shaka, kuimarisha sheria inayodhibiti biashara ya kodi za nyumba ni hatua muhimu na inayofaa. Hata hivyo, ukweli wa mambo ni kuwa kodi yenyewe hapa Lagos ni ya juu sana, haswa ikilinganishwa na viwango vya mapato ya watu wengi.
Kwa mfano, katika eneo la Surulere itagharimu dola 1500 za Marekani kukodi nyumba ya vyumba viwili vya kulala, huku nyumba kama hiyo ikigharimu dola 27,000 maeneo ya Ikoyi, yote ikiwa katika mji wa Lagos. Kwengineko, mshahara wa chini Nigeria ni dola 960 kwa mwaka, huku wengi wa raia walio na umri wa kati ya miaka 20 na 34 wakipokea mshahara wa angaa dola 2700 kila mwaka. Hivyo kwamba gharama ya kukodi maeneo ya makazi inawazidi kwa mbali mno. Ibrahim Babalola ni mjasiriamali anayenuia kubadili taswira hii kwa kuzindua mfumo mpya wa ulipaji kodi.
Hey, Mzuri, karibu Mr.
Habari yako?
Kid.
Asante sana. Nieleze hii programu yako inafanya kazi vipi, inasaidia vipi vijana hapa Nigeria kupata makazi?
So all you need to do is
Unachohitaji kufanya ni kuwa na programu maalumu. Unachagua sehemu unataka kuishi na wala unaona machaguo mbalimbali, hivyo unachagua lile unalotaka. Unabonyeza, inakupa maelezo kuhusu sehemu hiyo, na utaweza kuona picha nyingi na kuona vitu vingine vingi kwa undani, kufahamu mmiliki wa sehemu hiyo, na utaweza pia kuona kuwa unalipa kwa mwezi kiasi gani na vitu vingine kama gharama za usafiri mpaka pale, ama kama kuna sehemu ya mazoezi, bwawa la kuogelea na vitu lukuki. Na unabonyeza kutuma ombi na siku unazotaka kukaa, kisha itakupa jibu.
to send a request out.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Huku gharama ya kodi ikiwa juu sana ikilinganishwa na gharama ya maisha, tumemuuliza mtaalamu wa fedha za kibinafsi jinsi ya kujihifadhia hela kwa minajili ya kukodi nyumba.
There's a principle called
Kama msimbo mkuu, mfano 50 30 20, inamaanisha unaweza kupima kipato chako na matumizi yako. Ina maana asilimia 50 ya mapato yako yanapaswa kuhusika na vitu ambavyo huwezi kuishi bila kuwa navyo, kama kodi, chakula, umeme na mengineyo. Wachambuzi wengi wanashauri kuwa walau asilimia 30 inapaswa kufanya jukumu hilo. Kama unalipa asilimia 50 ya kipato chako kama kodi, ina maana kuwa huwezi kuhimili bei hiyo. Pia unaweza kutafuta ile ambayo bei yake ipo chini kabisa. Kitu kingine kinaitwa makato yanayojiendesha. Ina maana kuwa kama benki inakata fedha kutoka kwenye mshahara wako kila mwezi, fedha hiyo inatolewa kwenye akaunti yako na kutumwa sehemu nyingine kufidia kodi yako. Kidokezo cha nne ni kwamba usiguse kabisa fedha yako. Hiyo inaitwa amana ya kudumu. Unaielekeza taasisi yako ya kifedha isiiguse, na kwa maana hiyo hauwezi kuipata. Sasa mwisho wa mwaka ukiwa tayari kulipa kodi yako, unaenda na kulipa tu kama tajiri, kwa sababu tayari ushaipangia.
plan for it.